السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، إن الدين عند الله الإسلام. ويقول الله تعالى: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة، اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, aya ambayo kwamba nimetangulia kuisoma mbele zenu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuatuambia kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim, inna ad-dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Uislamu. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, waman yabtaghi ghayra al-islami dina, na yoyote ambaye kwamba atatafuta dini nyingine isiyokuwa ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hatokubaliwa dini hiyo ambayo kwamba si ya Uislamu. Wa huwa fil akhirati min al-khasirin, naye akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa muda huu mchache na dakika zilizobakia, tukumbushane mawili matatu ambayo kwamba yatakuwa yafungamana na utukufu wa dini yetu ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, leo Waislamu wengi sana hukaa wakajiona kwamba wako nyuma na Uislamu hauwafikishi pale ambapo kwamba wahitaji kufika. Lakini masikitiko ni kwamba hakuna dini ambayo kwamba yajua maslahi zaidi ya mwanadamu na yajua kumwelekeza mwanadamu mahali panapostahiki zaidi ya dini yetu sisi Waislamu. Dini ambayo kwamba kitabu chake ni cha haki, dhalika alkitabu la raiba fihi, kitabu ambacho kwamba ndani yake hakuna shaka. Afala yatadabbaruna alquran Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwasema hivi, kwani hawaizingatii Qur'ani? Walau kana min indi ghairi llahi, na lau Qur'ani ingelikuwa yatoka kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, ndani wangepata tofauti nyingi sana. Lakini kwa kuwa yatoka kwa Mwenyezi Mungu peke yake, ukaiona Qur'ani iko katika hali ya kuwa iko sawa, wala hakuna ambaye kwamba aweza kuingiza mkono wake akaifanya Qur'ani haiko sawa kutaka kuirekebisha. Mtume wetu ni wa haki, ametoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, ndiye alomtumiliza kuja kutuwedhea na kutuongoza. Mungu wetu sisi ni Mungu wa haki, na tunaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona dini ya Uislamu imekusanya vitu vyote vya haki ambavyo kwamba mwanadamu yavihitaji katika maisha yake. Uislamu ni nini ndugu zangu Waislamu? Wenye kueleza neno al-Islamu wakasema huwa al-istislamu lillah, ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bitauhidi, kwanza kumpwekesha yeye peke yake, usiabudu mwingine isipokuwa yeye, walinqiyadi lahu bitaa, na kufuata kwake yeye kwa kumtii na kumsikiliza, walbaraa, na kujiepusha minashirki wa ahlihi, kutokamana na shirki na watu wa shirki. Huu ndio Uislamu ndugu zangu Uislamu, ambao kwamba leo watu wengine huutilia shaka Uislamu, wakaona Uislamu wamuongoza mahali ambapo kwamba yeye yuwapahitaji haumfikishi. Lakini Sayyiduna Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah asema katika maneno yake, a'azzana Allahu bil Islam, sisi Mwenyezi Mungu ametutukuza kwa huu Uislamu. Na lau mtu atatafuta utukufu na cheo na nafasi bila ya Uislamu, basi atapata unyonge kinyume chake. Kwa hiyo ndugu zangu, ni upi utukufu wa Uislamu? Ni upi utukufu wa dini yetu ambayo kwamba tuko ndani yake? Utukufu ambao kwamba tuko nao, twaahidiwa ya kwamba hata mtu akitaka kuzima nuru ya Uislamu, atakayepambana naye ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mola ashahidi kwamba yoyote anayekwenda mbio kutaka kuizima nuru ya Uislamu hatoweza. Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Watu hutaka kuizima nuru ya Uislamu, lakini Mwenyezi Mungu yuatuahidi kwamba yeye ni mwenye kuitimiza nuru yake, hata kama wasiokuwa Waislamu hawalitaki la kutimia Uislamu. Utaona dini ya Uislamu kushuka haitowezekana, kwa sababu yoyote anaipiga vita Uislamu na kutaka kuudunisha Uislamu, huyu apigana vita na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utaona kadri Uislamu utukufu wake ulivyo ni kwamba unapotaka kuushambulia wakutana naye mwenye kuumba ambaye kwamba ni mwenye kumiliki mbingu na ardhi, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, yeye Mola ndiye ambaye kwamba amemtuma mtume wake na uongofu wa dini alhaq, na akamtuma na dini iliyokuwa ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, dini ya haki hiyo itashinda dini zote ambazo kwamba zipo, wala ukariha almushrikun, hata wale washirikina wakiwa watatukia hilo, lakini ni ahadi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaitoa ya kwamba yeye ndio alomtuma mtume na yeye ndio aloileta dini ya haki ya Uislamu, na dini hiyo itashinda dini zote, hata zikiwa na daula, hata zikiwa na silaha kubwa, hata zikiwa kwa namna gani, lakini ushindi utapatikana kwa sababu ni ahadi ya Mola aliyoiahidi kwamba lazima ataitimiza na kuitunga dini hii ya Uislamu. Mmoja katika waandishi wa kizungu asema, la yusawiruni adna shakkin, mimi sipati shaka kwamba Fi anna alhadarata allati tartabitu ajza'uha biribatin matinin wa tatamasaku atrafuha tamasukan qawiyan wa tahmilu fi tiyatiha aqidatan mithlu alislam. Asema hajawahipo kuona wala hana shaka kwamba katika haya maisha hakuna kinachokuwa na kumpelekea mwanadamu kwenye kuendelea na kikampa nguvu ya mshikamano wa kikweli kweli kama hii dini ya Uislamu. La yantadhiruha, haingoji dini ya Uislamu, mustaqbilun bahir, future ambayo kwamba ni mzuri, fahasib peke yake, hakuna hilo peke yake ambalo kwamba langojwa, bal satakunu aidan khataran ala a'daiha, bali Uislamu utakuwa ni hatari mpaka kwa wenye kuupiga vita Uislamu. Huyu ni mwandishi wa kizungu aloona ule uhakika wa dini ya Kiislamu. Lakini masikitiko ni kwamba mara nyingine Muislamu yeye mwenyewe huitia shaka dini yake ya Kiislamu, wakati wasiokuwa Waislamu wanaona ule uhakika na mafunzo mazuri ya Uislamu. Ndio yule dokta mmoja akasema katika maneno yake, mimi nashangaa Waislamu wakiwa watapata maradhi makubwa, Waislamu wakiwa watagonjeka, wakati mtume wao alikuwa ashawaeleza na kuwaambia ya kwamba nahnu qaumun la naakulu hatta najua, sisi ni watu ambao kwamba hatuli mpaka tushikwe na njaa, wa idha akalna la nashba'u, na hata tukila pia hatushibi. Hii hadithi moja dokta asema yamtosha Muislamu kumpelekea mahali akajiondoshea maradhi mwenyewe, kwa sababu asilimia kubwa ya maradhi ya mwanadamu yatokana na kula kwake yeye mwenyewe. Lakini yuko wapi yule ambaye kwamba atauona Uislamu ndiyo mwongozo? Yule sahaba alipokuwa yuko mwana tumbo akamwambia Rasulullah, tumbo la niuma. Akamwambia kanwe asali. Akenda akanwa asali sahaba, aliporudi amwambia Rasulullah, bado tumbo limezidi kuuma. Amwambia kanwe asali. Kila akienda akinwa asali, akirudi akuta bado tumbo lazidi maumivu. Yule sahaba anakuja kumwambia tumbo la niuma. Mwisho mtume akamwambia nenda kanwe asali, kwa sababu sadaqa Allahu wa kadhaba batnuk, Mwenyezi Mungu amesema kweli kwenye Qur'ani, lakini tumbo lako wewe ndiyo rongo. Nenda kanwe asali. Asali ni pozo kama namna Uislamu na Qur'ani ilivyotufunza. Qala Rabi' ibn Amir, mmoja katika watu wema asema, Rabi' ibn Amir aliyazungumza maneno haya baina Rustum, baina yaday Rustum, mbele ya Rustum. Rustum ambaye kwamba kana qaida juyushi Kisra, alikuwa ni kiongozi wa jeshi la yule Kisra alokuwa ameongoza ulimwengu. Alimwambia, inna Allaha ibta'athna, Mwenyezi Mungu ametutuma sisi, linukhrija man shaa, tumtoe yule ambaye kwamba atamtaka yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala, min ibadati alibad, kuwatoa watu kuabudu viumbe, ila ibadati llahi, kwenda kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wa min dhiqi dunya, na tuwatoe watu kutoka na dhiki za dunia, ila saatiha, kwenda katika ukundufu wa hiyo dunia. Wa min juri al-adyan, kisha akamwambia pia tuwatoe watu kutokamana na ujeuri na uovu wa dini nyingine, ila adli lislami, kuwapeleka watu katika uadilifu wa Uislamu. Ndiyo yule Salmanul Farisi alikuwa hana familia ndani ya mji wa Madina na Maka. Alipokaa na masahaba, ikawa kila mmoja ajieleza familia yake, mimi ni mtu fulani, mimi babangu ni fulani, mimi ukoo wangu ni fulani. Wako nje ya nyumba, ndani Sayyiduna Umar yuwasikia mazungumzo wanaoyazungumza. Akawa kila mmoja ajieleza ukoo wake, mimi natoka ukoo fulani, mimi kabila langu ni kadha, mimi ni kadha. Salmanul Farisi alipokuja kuulizwa, na wewe ni nani? Salman akasema, ana ibnul Islam, mimi ni mtoto wa Uislamu, babangu ni Uislamu, mamangu ni Uislamu. Sayyidina Umar akatoka akampa mkono akamwambia, wa ana akhuka umman wa aba, na mimi nami ni ndugu yako Kwa mama na kwa baba, manake wewe ndiyo ulojua kujinasibisha katika usawa. Makabila siyo yanayomtukuza mtu, cheo sicho kinachomtukuza mtu, lakini dini ya Uislamu ndiyo inayomtukuza na kumpa mtu cheo mbele za watu. Kuwa na kabila utakalokuwa nalo, kuwa na nafasi utakayokuwa nayo, lakini ikiwa huna mfumo wa dini mbele ya Mungu wewe huna nafasi. Lakini usijulikane kabila lako, usijulikane kwenu, kuwa hata chokoraa, lakini una dini ya Uislamu na mwongozo wa kisawasawa, mbele ya Mungu wewe una cheo kikubwa sana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu kati yenu mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala ni yule mwenye takwa, mwenye uchaji Mungu. Na hawi mtu uchaji Mungu hawi nao isipokuwa akiwa na mwongozo wa Uislamu ambao kwamba ndiyo dini ya haki. Ndugu zangu, utukufu wa Uislamu ni dini ambayo kwamba ameiteremsha Mola Subhanahu wa Ta'ala juu ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Ni dini ambayo kwamba ina ubainifu wa kila kitu. Dinun shamil, ni dini iliyokusanya muongozo wa kila jambo. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, wanazzalna alayka alkitab, tumekuteremshia kitabu Muhammad, tibyanan likulli shay, kitabu hicho chabainisha kila jambo. Wataka biashara, ndani biashara imekueleza Qur'ani. Wataka kuwa na familia mzuri, Qur'ani ishakuongoza namna ya kuwa na familia mzuri. Wataka malezi ya watoto, Qur'ani imeshakuongoza namna ya kuwalea watoto wako. Uislamu ndiyo muongozo peke yake ambao kwamba ni muongozo unaostahiki na kumuongoza mwanadamu katika muongozo wa sawa. Dinun wa daula, Uislamu ni dini, na pia kwa Uislamu waweza ukatengeza serikali. Wa huwa aqidatun wa ibada, Uislamu ni aqida, Uislamu ni ibada ndani. Wa huwa hikamun wa qadha, ndani kuna hukumu na ndani kuna kila qadha ambazo kwamba mtu yuzihitajia katika maisha yake. Wa shari'atun wa qanun, ndani ya Qur'ani kuna sharia na kanuni za binadamu namna ya kuzifuata. Wa mashafun wa saif, ndani ni msahafu, ndani ni upanga. Wa jihadun wa da'wa, ndani kuna jihad, ndani kuna da'wa. Wa siyasatun wa iqtisad, ndani ya Qur'ani katika Uislamu kuna siasa na kuna iqtisad, namna ya kupeleka na kubambanya maisha. Wa ilmun, ndani kuna ilmu. Wa khuluqun wa tawjih, ndani kuna tabia, ndani kuna mwongozo. Wanazzalna alayka alqur'ana wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, tumekuteremshia Muhammad Qur'ani, kitabu hichi ambacho kwamba ni ubainifu wa kila kitu. Bali ndugu zangu Waislamu, Qur'ani ndiyo mwongozo, Uislamu ndiyo malezi, dinul fitra. Tuambiwa kwamba Uislamu ndiyo malezi ya kila kitu. Katika hadithi Mtume atuambia, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto anayezaliwa huzawa katika maumbile ya Kiislamu. Leo mtoto ambaye kwamba haja baligh si lazima kumpigisha shahada, kwa sababu huyu ni Muislamu tangu yuaumbwa. Kullu mauludin yuladu ala alfitra fa abawahu yuhawidanihi au yumajisanihi au yunassiranihi, wazazi wake ndio watakaomfanya ima awe ni mnasara au awe ni Myahudi au awe ni mwenye kuabudu moto, lakini wazazi ndio watakaompoteza au kumuongoza mtoto. Lakini ikiwa hakika ni kwamba tangu mtoto yuaumbwa kwenye tumbo la mamake ameumbwa akiwa ni Muislamu. Mwenyezi Mungu atuambia kwenye Qur'ani, faaqimu wajhaka lid-dini hanifa, simamisha dhati yako katika dini ambayo kwamba ina muongozo. Fitrat Allah, ni maumbile ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, allati fatara an-nasa alaiha, ambayo kwamba amewaumba watu juu ya malezi kama hayo. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika maumbaji ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, Uislamu ndiyo dini iliyonyooka. Walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, masikitiko ni kwamba watu wengi huwa hawajui utukufu na heshima ya Uislamu. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu akasema, fitratallahi allati, maumbile ya Mwenyezi Mungu ambayo kwamba fatara an-nasa alaiha, amewaumbia watu juu ya maumbile kama hayo. La tabdila li khalqillah, hakuna mabadiliko katika maumbaji ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Dhalika ad-dinul qayyim, hiyo ndiyo dini iliyonyooka. Ndugu yangu, usione aibu kujieleza na kujisifu kwamba wewe ni Muislamu. Usione haya, wala usione kwamba uko nyuma, wala usijione kwamba kwa Uislamu hutofika mahali. Leo wazazi tumefikia mahali tutawalea watoto wetu kwamba mtoto akisoma dini hatokuwa na maisha mazuri. Na hizi ni fikra zimeingia kwa vijana. Mtoto akifika faslu sadis, shule yuko class 7 ama class 6, huyu humuoni tena madrasa. Atakwenda skuli biha wa neema, ende akapasi. Akifika class 8 apate maksi mzuri, ndiyo dua ya mzazi kwa mtoto wake. Afike form 4 apate maksi mzuri, ndiyo dua ya mzazi kwa mwanawe. Afike university pia afanye vizuri, apate kazi, asaidie wazazi wake. Masikitiko ni kwamba mtoto huyu aweza akaatishwa madrasa kwa kuwa kule yuko 7, kisha ustadhi ataambia mwanangu yuko 7, naomba umkubalie wakati huu, hatakuja madrasa vizuri, atakuja Jumapili mpaka Jumapili. Yani yeye kwa mwezi mzima atakuwa yosoma siku 4. Fanya hesabu kwa mwaka mzima atakuwa anasoma siku ngapi? Dini hii ambayo kwamba leo wewe waiona ni muongozo wako, lakini umeipa siku 4 katika mwezi mzima. Mtoto yule aweza kufika 8 akafeli, wazazi wakajipanga panga na kujikusurukusuru wakampeleka tena sekondari. Bahati nzuri au mbaya pia kule akenda akafeli. Akishafeli form 4 sasa ndio waletewa ustadhi barobaro mzima au binti mzima, ashatimia ashabaleghe, waletewa ambao ustadhi huyu mfundishe nini, amefeli form 4. Manake kule hakuendeki tena. Sasa ndiyo dini yakumbukwa kwamba ustadhi afundishwe huyu, akija mbarobaro huyu, barobaro huyu atakuja kuchelewa, barobaro huyu ashajua wanawake awaona madrasa atakuwa ni msumbufu, msichana huyu ashaanza kutumia simu nyumbani, labda amekwenda kusoma boarding sekondari, ashakuwa na fikra chafu, atakuja kuwapa watoto wa kike wengine pale wadogo. Barobaro huyu hata kumtia adabu, labda kumpiga vikoto, hata huwezi ustadhi, kwa sababu ni barobaro mkubwa. Akikusimamia kwamba ustadhi hunipigi, ndio huwezi kumpiga, huwezi kumtia adabu. Leo ndo maisha ambayo kwamba ndugu zangu tuyaishi. Tumeudunisha Uislamu wetu, wakati Uislamu umekuja kumenzisha na kumpa mtu cheo. Uislamu ndugu zangu ndio umekuja kumuokoa mwanamke. Mwanamke zamani alikuwa akidhulumika. Wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Zamani ilikuwa mtu akipewa bishara kwamba mkeo amezaa mtoto wa kike, iwaudhika, iwasikia kero, ninapata binti mimi. Yatawara minan nasi min su'i ma bushira bihi, ajifitafita kwa watu kwa sababu kwake aona ni aibu anzaa mtoto wa kike. Kisha ajiuliza, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab, akae naye mtoto yule wa kike ama amzike. Na wengi wamezika watoto wao wa kike wakiwa wako hai kwa kuchelea kwamba ni aibu kwa jamii nikionekana na binti. Saidna Umar asema kuna mambo mengi yakumbuka huwa nateka na kuna mengine nikikumbuka hulia. Jambo ambalo kwamba nikikumbuka hulia, nakumbuka nilikuwa na binti yangu wakati huo wa jahilia. Kwetu sisi ikawa ni aibu kuwa na binti. Binti yule amekuja kuwa mkubwa, nikatoka naye mpaka majangwani. Wakati natimba shimo, binti hajui shimo la nini, le vumbi likiniingia kwenye ndevu zangu, binti hunifutafuta zile le vumbi katika ndevu. Mwisho baada ya kuwa shimo limetimia, nilimtoa binti yangu nikamzika. Kila nikikumbuka machozi hunimwaika, kwa nini nilifanya vile? Qur'ani ikaja ikasema, wa idhal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wakati hawa watoto wa kike watakapoulizwa kwa dhambi gani wameuawa. Huu ni Uislamu ndugu zangu, umekuja kumuokoa mwanamke. Leo yale ambayo kwamba mwaona kwenu ni kuokoka, ndiyo leo yamemfikisha mwanamke wa Kiislamu kuvaa vimini, akiambiwa huu ni umoderate, huu ndio udijitali. Akawa binti wa Kiislamu na asiyekuwa Muislamu hawana tofauti. Masikitiko ndugu zangu. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume yasema katika hadithi, ala, jueni ya kwamba inna rabbi amarani, Mwenyezi Mungu ameniamrisha mimi, an uallimakum ma jahiltum, niwafundishe yale ambayo kwamba nyinyi hamyajui. Allamani, amenifundisha mimi, yaumi hadha, Wafihi, na ndani yake, wa inni khalaqtu ibadi hunafaa kullahum, Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, nimewaumba waja wangu wakiwa wote ni wema, wote wameata upotevu, wamefuata mila ya sawa. Wa innahum, lakini hao waja wangu, atathumu shayatinu, waliwajilia wao mashetani, mashetani wa mashetani na mashetani katika wanadamu wakawajilia, fajtalathum, wakawapoteza na kuwadanganya wao, an dinihim, na dini yao. Wameletewa Uislamu uwaongoze, lakini shetani akaja akawadanganya na kuwatoa katika njia ya sawa. Waharramat alaihim, mashetani hao walipokuja wakawaharamishia wao ma ahlaltu lahum, yale ambayo kwamba nimewahalalishia. Leo tuambiwa kuna haki za binadamu na masemina hufanywa, masemina hayo yafanywa yakisema ya kwamba binti kuolewa akiwa na miaka 17 hajapata kitambulisho imekosea haki za kibinadamu, na Muislamu akainua mabango kwamba hii ni dhulma kwa mabinti. Kwa nini binti aolewe kabla hajapata kitambulisho? Binti huyo huyo aweza akawa na boyfriend na akaabort mimba kadhaa, lakini serikali haizungumzi. Ela binti huyo akishaozeshwa, ambao huyo ameozeshwa akiwa ni mdogo, anadhulumiwa. Ikiwa wewe Muislamu wakubali binti amedhulumika, ina maana kiupande fulani wakubali mtume wako alidhulumu, lakini huelewe, umepikwa brainwashed, waona kwamba hii ni haki ya kibinadamu. Ukishalikubali hilo, umeitia ila dini yako, kwa sababu aloanza kuoa msichana mdogo ni Mtume alayhi salatu wassalam. Leo kukawa na urongo, waambiwa la, Mtume alioa ni mdogo msichana, lakini alimgoja akafika miaka 25. La, Mtume yuwafa na miaka 63 na Aisha na miaka 18, na Aisha amekaa miaka 66, katika baadhi ya riwaya miaka 65. Basi mashetani waliwajilia wao, fajtalatuhum, wakawapoteza na kuwadanganya. Waharramat alaihim ma ahlaltu lahum, mashetani wakaja wakawaharamishia mambo ambayo kwamba nimewahalalishia. Wa amaratuhum an yushriku bi ma lam unzil bihi sultana, na wakaamrisha mashetani hao kunishirikisha mimi katika mambo ambayo kwamba hayana dalili. Wa inna Allah, malizia nikiwaambia kwamba Mwenyezi Mungu naye nadhara ila ahli al-ardi, aliwaangalia watu wa ardhini, famaqatahum, akawalaani watu wa ardhini, arabahum wa ajamahum, Waarabu wao na wasiokuwa Waarabu wakalaaniwa, illa baqaya min ahli alkitab, isipokuwa wale ambao kwamba wameshikana na kitabu cha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Manake ili laana zikupate ndugu yangu Muislamu, ushikane na dini yako ya Uislamu, dini ya haki, mtume wa haki, Mola wa haki na muongozo wa haki. Una kingine kipi unachokitafuta cha haki ambacho kwamba hakuna katika dini yako ndugu yangu Muislamu? Basi ili sisi kutengeza maisha yetu, ili sisi kuimarisha hali zetu, ni tushikane na muongozo wa dini yetu. Ama siku tutakapokuja kuona kwamba dini yetu iko nyuma, tutafute kwengine kuelimika na kuwa wazuri, tujue ya kwamba tumeshajiandaa kuidunisha dini yetu na kudunisha maisha yetu. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Allahumma afina waltuf bina wahfazna wal muslimin. Allahumma qina wakfina wa iyyahum sharra masa'ib ad-dunya wad-din. Allahumma ajil bifarajika alayna wa ala kaffati al-muslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.